Mbona sipati huduma? Mbona hakuna mtu ananihudumia? Eh? Yaani nimekaa hapa muda mrefu kama nini? Hii baa wanafikiri kina nani bwana? Watu tumekuja kula tuondoke zetu. Ha? Au wanafikiri tumekuja kuomba chakula? Manake nimemwita mhudumu mpaka koromeo limenitoka. Huyu mhudumu vipi? Na alivyoniangalia, nataka nijue. Kwa nini sihudumiwi? Nimeshakaa nusu saa. Hakuna mtu ambaye amekuja kunisikiliza. Nijue kama sihudumiwi niende na shughuli zangu. Wacha nimwite huyu mhudumu. Sikute, yani anavyoniangalia utasema tumechukuliana bwana. Nataka nijue. Ana maana gani? Manake Hadija mambo kama haya ya kipumbavu pumbavu waga sitaki kabisa. Aniambie mapema. So ananiangalia kama vile mke mwenzie. Sina mke mwenzangu katika baa mimi. Na huyo mke mwenzangu angetokea katika baa, nahisi ningeshaachana kitambo, nikakaa pembeni. Mbali tena mbali kabisa. Eti anti, nimekuja hapa muda gani? Mbona sipati huduma? Ama mna watu wa kuwahudumia? Sijajua kama mna watu wa kuwahudumia. Eh? Au mnachagua watu nyinyi? Basi mngefunga baa, mwandike majina ya watu ambao mnataka waingie katika baa yenu. Sio wengine tunakuja hapa, tumekuja zetu kula. Eh? Alafu hakuna anayetupa huduma. Sikiliza nikwambie, nataka nizungumze na meneja wako. Kwa sababu kitu ambacho umekifanya sio kitu kizuri. Wakati naingia uliniona, uliniangalia kama mke mwenzio. Nimekuchukulia mume wewe? Nimekuchukulia mume nikuulize? Mbona hivyo? Mbona wanitizama hivyo? Tumetoana wapi? Eh? Meneja yupo. Nipo mimi. Sisi ndo tupo. Ehe. Unajidai unijui mimi? Mimi si mke wa mjomba wako. Ulitaka mke wa mjomba wako akuhudumie? Eh? Siwezi kukuhudumia kwa sababu ulinifukuza nyumbani kwako wakati nilikuwa mke wa mjomba wako. Ha? Sasa sikiliza nikwambie, nenda katafute sehemu nyingine uweze kula, lakini sio hapa. Hapa hakuna chakula na Teresa hawezi kukuhudumia. Fanya uondoke. Kama ulivyonifukuza nyumbani kwako ndivyo ambavyo utaondoka. Na wala hata ukimtafuta meneja, siogopi kuachishwa kazi. Umesikia wewe Hadija? Mwenda wazimu mkubwa wewe. Unafikiri nilisahau namna ulivyonitoa kwa aibu ndani kwako? Hey, makubwa. Hey, bwana we, hey, bwana we, hey, bwana we. Hey. Kumbe mke wa mjomba. Mjomba gani? Kwani mjomba wangu mimi ana mke? Mke wake yuko kijijini ndo mmoja tu na original. We mwenzangu nani? Kimada? Kimada wanipanishia kibesi eh. Sikiliza nikwambie wewe. Eh? Eti mke wa mjomba. Nani kawafungisha ndoa? Na bora hukunihudumia. Kwa jinsi ambavyo uko mchafu, hata wanaokula hapa shoga yangu wana moyo. Nikwambie tu wana moyo. Umejitutumua mwenyewe. Bora ujeje kuniua kwa uchafu. Alafu wakati mwingine unapojipaka hiyo makeup shoga, huo unaniita na kufundisha namna ya kupaka makeup. How to be a lady. Wewe sijui uko kama nani yani. Na hiyo makeup shoga yangu unatisha. Ndio maana nikajiuliza baa nzuri, wateja wachache. Kumbe wahudumu. Wacha niende. Unanidharau? Unanidharau mimi? Yaani makeup yangu nilivyojipaka ya gharama, alafu umenidharau. Unasema eti nini? Mbona sijakuelewa? Eh? Yaani wewe ndio wa kuongea hayo maneno? Yaani umenikasirisha sana. Nimekasirika sana. Wewe Hadija huwezi kuniambia hivyo. Mimi ni mke wa mjomba wako, hata kama ni kimada au vipi. Kwani wewe ni nani? Wewe si kimada mwenyewe? Tena kimada mzoefu kungwi kabisa wa kwetu sote. Eh? Si bora hata sisi tunatembea na watu ambao hawana pesa. Wewe unatafuta wale ambao wenye pesa tu. Bibi, taratibu sije kunitia ubaya ambao sikuwa nao. Upo? Sasa sikiliza nikwambie. Alianza kumdharau mwenzake nani? Ni wewe, si ndio? Sasa utajua mwenyewe. Either utapandisha, utashusha, utapeleka kushoto kulia. Teresa sipo. Maria Teresa. Shoga yangu shughuli unayo. Endelea kuuza baa. Hii ndo kazi yako. Ipende kazi yako. Wateja tunaokuja kukupa pesa. Japo ndo hiyo umesema kwamba mimi ndo kungwi wa nini? Kungwi wenu, si ndio? Sasa mbona ufanani na kungwi wako? Unajua unatakiwa kidogo basi ufanane na kungwi wako. Mimi hata kama ni kimada, nafanya ukimada wenye faida. Vitu nilivyomiliki wewe hauna Teresa. Ndugu yangu umeangukia pakavu. Sisi ndo tupo.
Ah.
Mbona umenifuata mtaani kwetu? Usije ukaniletea vurugu, kwa sababu hiyo vurugu nitakayokuletea hautoamini katika maisha yako. Nilishakwambia mimi na wewe hatuna ugomvi. Kama unamtaka wa kugombana naye yule babu, mimi sijitongozi, natongozwa. Na kama unavyoniona mzuri, mrembo, bado binti mdogo, naita, ha? Nina haki ya kutongozwa. Na mimi nikiona nahudumiwa, nina haki ya kukubali. Shogangu, sikiliza nikwambie, mtaani pakavu, mtaani kuna jua, jua linawaka jamani, jua hili unavyoliona, mimi nakaaje hivyo eh? Sasa vipi, mbona umenifuata kitaa kwetu? Yaani umeulizia mpaka ukaja. Shida ni nini? Mbona tulikuwa tumemaliza vizuri kabisa eh?
Tulia binti, nimemtafuta huyo babu sijamuona. Sasa niambie, umemficha wapi huyo babu? Kwa sababu nataka aniambie pesa zangu alikuwa anapeleka wapi. Yaani mimi nikakusanye pesa kwa mtoto wangu nimletee, alafu aje akuonge wewe. Nataka nimuone huyo babu, nimtoe nywele za kisogo kama zinatoleka. Eh? Kwetu nimeaga tena, nimeaga kweli kweli, haiwezekani. Niliamua niache aende, lakini nimekuja hapa namtaka huyo babu. Kama umemficha shogangu, nenda kamtoe, mwambie mama Hadija anamhitaji tena, anataka kumuona sana, na nimekuja leo kishari zaidi, aniambie, anieleze. Aliyemwambia nichune anigeuze mie danga nani? Nilikuwa danga mie kwake? Alikuwa anajidai hana pesa, hana pesa, kumbe alikuwa ananichuna eh. Ha? Nataka umtoe huyo babu huko ndani. Nimeenda huko ambapo anasema kwake, sijamkuta, nimeambiwa siku 3 pamekauka. Wapi yupo?
Kwa taarifa yako, mie naishi na wazazi wangu. Sasa sijui unataka kusema nimemficha huyo babu kwa wazazi wangu ama sehemu gani? Wacha kunitukana matusi. Huko mlikokutania ndipo mtakwenda kukutania tena. Usinishughulishe mimi. Nina kazi ya kutafuta pesa wazazi wangu waweze kula. Sasa we mwenzangu sijui wapi, sijui shirika gani. Mbona nimeshakwambia mimi sina mpango na mzee wako. Kama unamtaka huyo mzee wako nenda kamfate, sio kunifata mimi kitu huku mtaani. Unataka kunijezea nyuki? Mimi mwenyewe naweza nikawajaza vile vile, kwa sababu unautafuta ukorofi. Eh? Mtu mzima wewe ambaye usiyejua vibaya, badala ukae nyumbani kwako upumzike, utulie, una kazi ya kufatana fatana na wachanga kama sie. Mie mchanga bado, mteke mama, fanya utoke huku ni kitaani, naweza nikakufanya kitu chochote kile ninachokitaka, sio kule ulikonikuta nikawa mdogo kama kipande cha piritoni. Huku siwezi kuwa mdogo abadani.
Unaniletea jeuri, si ndio? Sasa ngoja tuone, ama zangu ama zako. Ngoja nimpate huyo mzee, kama utakaa umuone tena kinyonyoki mkubwa, kwa sababu safari nyingine ukimuona utamuona hospitali na atakuwa maututi. Mwangalie kwanza, kazi kula hela za wenzenu tu. Yaani inavyoniuma hiyo hela, inaniuma hiyo hela, yani inanifukuta, naweza nikafanya kitu chochote. Mtaani, mtaani kitu gani? Ungejua mtaani wewe ungekuwa unakula hela za ule mzee. Kwani ule mzee umuone kama ana structure ya kuoa? Eh? Umuone kwamba yule kama ameweza kuoa yule? Au ukiona tu kibunda cha pesa basi we vipele vya baridi vinakutoka kwa msisimko. Binti, sikiliza nikwambie, hiki ulichocheza nacho pia ni chuma cha uswahilini. Naitwa Mama Hadija, waambie wenzako wanaonijua wakupe taarifa zangu. Mtaani najulikana mpaka na mende wa ndani. Haya, kwa heri.
Ama kweli Sharifa, ukisikia mtu mzima kashata ndo huyo, kashata imeondoka. Yaani anakuja hapa yani kwa ajili ya kunitishia mimi. Anafikiri kanipata, kaniokota mwenyewe. Hey, mzee mwenyewe sasa angekuwa ananipa hela za maana. Nampa hela za mzee, sijui nini. Mzee gani? Yule mzee angejua mimi ilikuwa tu nichangamsha popo, nikikosa mambo yangu huko ndo ninakuja kujazia kwa mzee. Eti mzee mzee, miaka 7 ya wapi? Tumekutana siku 5 babu, na pesa nimekula. Shogangu, kama ulikuwa unatetemesha unatoa pesa, mie sitoi pesa abadani. Eti nitoe pesa ya kazi gani? Nikamwonge yule babu kisurisuri. Mwenyewe nywele zake zimeanzia kati, jioni yake imefika. Tulikuwa tunampa tu msaada. Sharifa, mimi mtoto mzuri bwana. Eti kwa ule mzee, eti nimhifadhi ule mzee, nimhifadhie nini? Labda angekuwa milionia kidogo ningejikakamua mwenzangu, hata nimweke kwenye maboksi ndani kwetu. Aku.
We ng'ombe, nilikuwa nakutafuta. Yaani unapita huku unapita huku unapita. Nimekwambia nini? Nataka kazi zangu zifanywe. Alafu unafanya nini? Eh? Nilikuwa nakutafuta. Kama umeona huwezi kazi, pendo beba visaragosa vyako, nenda nyumbani kwenu. Nenda nyumbani kwenu. Fanya haraka. Tena uache kunisumbua akili zangu. Usitake nikae hapa na mawazo eti kwa sababu nakufikiria wewe. Wewe ni nani? Wewe ni malaika? Ni umekuja sasa ni mpendwa sana katika hii familia. Kisa baba mkwe ameweza kukukingia kifua, si ndio? Eh? Nyinyi kila mkija hapa mnataka huyu mume wangu mnamshikashika, mnamshikashika na yeye anakubali kushikwashikwa kwa sababu amekaa kama ni paka la kizungu. Yaani likishikwa tu linasinzia. Si ndivyo? Nikuulize tu. Eh?
Hivi umekuja kupanga majukumu huku ni nyumbani kwako? Ni nyumbani kwako nikuulize. Nikuulize Madam Boss, huku ni nyumbani kwako? Eh? Mama mkwe, nimekuvumilia sana, lakini na mimi nimechoka. Na mimi ni binadamu, na mimi nina damu na nina nyama. Hizo kazi leo utazifanya mwenyewe. Nimechoka, nimechoka. Eh? Mama gani wewe? Januari mpaka Disemba una kazi ya kutusema. Nikuulize tu. Ndiyo nimeolewa, nahitaji kumheshimu mke wangu, lakini nitakupatia heshima tu pale ambapo unanipa. Kuanzia sasa hivi, Pendo, nitaishi maisha ambayo nayataka mimi, na nione ni nani hapa ndani anaweza kuniambia kitu chochote, na akijaribu mtu utajua hasira yangu iko wapi. Mama mkwe, nisikilize tena, narudia, hujawahi kunisikia sauti yangu hata siku moja. Tambua, mtu akichoka anachoka kweli kweli. Mama, umeninyanyasa sana. Mimi pia ni binadamu. Yeye, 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 njoeni nisaidie. Yeye. Hey, leo jamani, nimegombezwa, nimegombezwa, ni mimi nimegombezwa. Yaani mimi nagombezwa ndani ya nyumba yangu. Haya yote ni mume wangu ameyaleta, amekuja kukusanya vimada vyake, sasa vinaanza kunigombeza. Wewe unapata wapi hiyo nguvu ndani ya nyumba yangu ya kunigombeza? Nikuulize Pendo, leo kwa mara ya kwanza umezungumza, umezungumza. Wewe ni binadamu, ni binadamu, ni binadamu nyumbani kwa baba yako na mama yako, sio hapa nyumbani kwangu. Niangalie vizuri sura yangu, ni nyumbani kwa baba yako na mama yako, eh? Unaelewa? Unajitambua? Sio hapa kwangu. Tena huo upuuzi usiniletee mimi hata siku moja. Huo upuuzi utauamua wewe mama mkwe, sio mimi Pendo. Wewe ndo utakayeamua na utaishi pia vile ninavyotaka, kwa sababu na mimi nina haki ndani ya nyumba hii. Nimeolewa katika hii nyumba, umesikia? Nimepigania maslahi yako kwa kila mtu ambaye anakuja. Nilikuweka kwanza, hata kabla ya familia yangu ulikaa wewe. Na nini ambacho umenilipa siku zote? Nimekaa na wewe miaka 10, sijaweza hata kufanikiwa kupata mtoto katika ndoa yangu. Kwa sababu gani? Kila wakati uko pale, umejaa, umekaa, umesimama. Hakuna mahali ambapo nimepata nafasi na mume wangu. Wewe umekuwa kizungumkuti katika maisha yangu. Mume wangu anapokuja, badala aje azungumze na mimi mke wake ambaye amenioa, anazungumza na wewe, na kile unachomwambia ndicho anachokifanya. Eti kisa wewe ndo ambaye ulimsaidia, ulimsomesha. Sasa mama, utajua mimi ni Pendo. Kirua lele Yesu Grace. Yaani siku ya kwanza kazini umekuja na wanja wa binyoko. Umeshajipaka wanja wa binyoko tayari. Fanya maangamizi. Mimi sijali kuhusiana na huo wanja wa binyoko. Hey, tufanye biashara. Yaani ikiwezekana hata kama ni kukata mauno ili mteja afurahi, unakata tu. Unakata tu, si ananunua. Anaweka pesa hapa, eh? Na sisi tunachotaka si duka likue. Wacha kuzubazuba Grace. Unajua ile style yako ya kimlenda mlenda, hiyo wachana nayo. Hapa ni kuchangamka, ni sharp mind. Wazungu wanasema hivyo ili tuweze kujaza ili duka vizuri. Na baba mkuu ameniambia tena nikachukue pesa nyingine, alipita hapa nakwambia alifurahi. Alifurahi. Alifurahi mpaka akapitiliza. Sasa Grace, hayo macho ambapo unaniangalia, ungeangalia wateja, nakwambia tungejaza, tungejaza. Tumia kifaa ambacho umepatiwa na Mwenyezi Mungu ili kuleta wateja. Lengo ni kuuza na uongee ulimi mzuri, ulimi mtamu, mteja atarudi kila wakati. Ai, wacha nikwambie. Rosie, duka la jaa. Mimi nimekuja hapa, mie nauza, nakwambia nitalifukisha ubani, nitalifukisha marashi ya Pemba, nitalifukisha kila kitu ili tu wateja waje, wala hata usijali. Yaani hapa nakwambia tutauza, tutauza. Wasema ukitia ubani kidogo, na baraka za miminika, ndo mie nataka ntie kaubani hapa. Rosie, wacha kuogopa staili yangu ya kuongea. Mie watu watanipenda, nitacheka kwa tabasamu, naachia tabasamu hilo.
Yaani leo nimempiga sachi mama Adija na Adija mwenyewe sijapata chochote. Leo naingia huko mtaani na kibwagizo gani? Eh? Leo pombe hazinyweki kabisa. Yaani wamesafisha, sijui wamenishtukia. Ii, hawa watoto bwana, wanamwachaje mjomba wao hivi? Eh? Kwani naumwa mdomo? Mimi naumwa kichwa huku na jicho, sio mdomo. Hawa vipi bwana? Yaani wanaficha pesa namna hiyo.
Mjomba sijui natokaje huko. Na ninavyojitahidi sasa ni tajiri. Nikifika natanua makwapa. Leo makwapa yamesizi, itabidi nikaombe maanake siwezi kulala namna hii. Yaani nikikumbuka kile kipigo nilichopigwa na yule jamaa, siwezi kulala. Yaani nasisimka, narukaruka kama mbizi. Wacha niende huko mtaani, nitajua mwenyewe namna ambavyo itakavyokuwa.